Waliupaka ufuo wa bahari eneo la Mtongwe kuwa mwekundu, ishara kuwa rais tayari alikuwa ashatia nanga kwa manufaa ya wenyeji wa Mtongwe. Tabasamu zikiwa tele, ungedhani ni mwana mchanga alikuwa yopokelewa. Ni kivuko kilichofungwa tangu mwaka 2011 ili kufanyiwa marekebisho, hali yake isiweze tena kuhimili mshindo wa zaidi ya watu 2000 kutoka Mtongwe wanaokitegemea. Lakini kwa zaidi ya miaka 6 kulazimika kufuata unyo unyo misongamano ya aina hii inayoshuhudiwa katika kivuko cha Likoni.
Hivi karibuni pia tutaendelea kuimarisha hii bandari hii ya feri, tuweke ramps ndio pia magari ziwe zinaweza kuvukia hapa. Hiyo tutafanya.
Viongozi washughulike na ile kazi wananchi waliwapatia. Hatuwezi kuendelea na ubabe wa kisiasa, wananchi vijana wa kaunti hii wakiwa wamezama katika madawa ya kulevya.
Rais kisha kukiabiri chombo chenyewe kinachofahamika kama MV Likoni, kikiwa sio chombo kipya bali feri moja kuchukuliwa kutoka kwenye kivuko cha Likoni ili kuwafaa wakazi wa Mtongwe.
Hivi karibuni tumeanzisha phase already ya upande ya Mombasa town, na hata mkienda mtaona hiyo barabara ikijengwa kutoka Miritini kuja kuingia hapa port pale ambapo gari ya moshi itakuwa inatembea. Ndio sasa tuwe na feri, lakini pia tuwe na barabara ambayo watu wataweza kutumia.
Wingu la fidia kwa waathiriwa mkasa wa ajali ya Mtongwe iliyofanyika mwaka 1994 lingali limetanda hapa. Chombo hiki kikitarajiwa kufungua milango ya biashara na maendeleo, pia kinafungua makovu ya waathiriwa kwa kiwango kikubwa. Abiria wa kwanza wakiwa tayari wanasubiri kukijaribu chombo hiki kikitarajiwa kutumika kwa masaa ya misongamano kama vile asubuhi sana na jioni. Mzigo pia kuondolewa kwa kiwango kidogo kwa wakazi wanaotumia feri hizi za kivuko cha Likoni. Feri ya Mtongwe hatimaye imezinduliwa. Licha ya hayo, imeweza kufungua ukurasa mpya ya vita vya ubabe baina ya serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali kuu. Hata hivyo, feri hii itaweza kuleta manufaa mengi kwa wakazi wa eneo la Mtongwe. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Mombasa.